Wakati serikali ikitenga jumla ya shilingi bilioni 131.4 kwa ajili ya kugharamia uendeshaji wa utoaji elimu bure kwa shule za msingi na sekondari nchini, shule ya msingi Dodoma Makulu yenye wanafunzi zaidi ya 1000 inakabiliwa na uhaba wa madawati na uchakavu wa majengo na kusababisha wanafunzi kukalia vipande vya matofali na wengine kukaa kwenye vumbi. Allen Silveri anayo taarifa zaidi.
Ni katika utekelezaji wa tamko la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli la kutoa elimu bure, ambapo Azam News imeweza kutembelea shule ya msingi Dodoma Makulu na kushuhudia uhaba wa madawati katika shule hiyo kongwe iliyoanzishwa miaka ya 1953, na hii ni hali halisi ya muonekano wa shule hiyo kongwe.
Tumewahi kuja kukagua hapa, tulikuta watoto wanakalia matofali, wanakalia mifuko ya mkaa. Sasa leo mbona tumekuja baada ya kuonekana mnakuja, yale mifuko ya mkaa wanayokalia na matofali leo hatujayakuta, lakini mazingira kwa ujumla ni kama hivi unavyoona. Kama wanavyolalamika wazazi wengine, michango yote tunatoa, lakini kama hii. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuomba serikali ijaribu kutuangalia. Shule hii ni kongwe, shule ya miaka mingi kabla hata nchi haijapata uhuru, lakini mpaka leo mazingira yanakuwa hapa. Shule iko katikati ya mji kabisa, bunge liko hapa, serikali yote kwa ujumla iko hapa, lakini mpaka leo shule yetu inakuwa kwa mazingira haya.
Wanakaa kwenye matofali, tunakuta wanafunzi tunafua, yani kwa wiki mara tatu. Habari ndio hiyo, tunataka tuongee kama wazazi, michango tumetoa sana ya madawati 10,000 kila mwanafunzi.
Nasema hivi, angalieni kwanza chini hapa, michango kila siku haiishi, alafu watoto wetu wanasota hapa. Angalieni dawati nani, darasa lenyewe ilivyokuwa chafu.
Ingawaje tunasoma bure, lakini bado shule yetu ya msingi Dodoma Makulu inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya madawati.
Janet Justin ni mwalimu mkuu wa shule hiyo, ambapo yeye amesema wazazi wanaoishi katika maeneo hayo ni wagumu kushiriki katika kuchangia shughuli mbalimbali za uendelezaji wa elimu kwa watoto wao.
Sababu kwa eneo hili hapa ni mwamko wa elimu kidogo ni mdogo, na mazingira shule kweli iko katikati ya mji, lakini kwa wenyeji wa hapa bado mwamko ni mdogo, na wengi wao nilikuwa nimejaribu kufanya research kidogo, ukimwita mzazi unakuta wengi hawajasoma. Kwa hiyo nalo limekuwa ni tatizo.
Kufuatia hali hiyo, Azam News imezungumza na diwani kata Dodoma Makulu Pasco Matula.
Ni dhahiri ukifika, yawezekana hapa kwa sababu tumeingia, wanafunzi hawapo darasani, hatuoni hali iliyopo halisi huko ndani. Ukiingia unakuta zaidi ya 75% watoto wamekaa chini.
Allen Silveri, Azam News, Dodoma.